Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine tena ametupatia wakati mzuri wa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Na ujumbe ambao tunaenda kujifunza siku ya leo unasema mtazamo katika kukabiliana na changamoto. Na tangu tulipoanza ibada hii tayari tumeona Mungu akianza kusema nasi ujumbe huu kupitia watumishi mbalimbali kwenye vipindi ambavyo vimetangulia. Nimeona mwalimu akizungumza kuhusiana na somo hili tunaloenda kujifunza, lakini pia hata kwaya wameweza kuimba wimbo unaohusiana na somo hili tunaloenda kujifunza. Na kama maandiko yanavyosema, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtazamo katika kukabiliana na changamoto. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari ule wa kwanza na wa pili. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya mistari miwili ya utangulizi wa somo hili inayoonyesha mitazamo ya watu wawili. Inaonyesha mtazamo wa mtumishi wako Nabii Elisha na kile ulichofunulia kuhusiana na changamoto iliyojitokeza ya njaa kubwa. Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayewafunulia watu wako, watumishi wako kwa ajili ya changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Ulifanya hivyo wakati ule wa Nabii Elisha, ulifanya hivyo wakati wa kanisa la siku za kwanza, lakini umeendelea kufanya hivyo pia hata sasa. Kila wakati unatupatia maelekezo kuhusiana na changamoto na majaribu mbalimbali yanayotupata. Tunakushukuru kwa ajili ya mtazamo wa Elisha, lakini pia tunaona mtazamo mwingine kutoka kwa yule akida ambaye baada hata ya mtumishi wako Elisha kutangaza habari njema ya ufunuo ambao ulimfunulia ya kwamba wewe Mungu ungeweza kukomesha ile njaa kubwa iliyotokea kule Samaria, lakini bado yule askari, yule akida aliyekuwa pale langoni, pamoja na kusikia lile tangazo, tunaona ukiri wake, akasema kutokana na changamoto Na ukali wa njaa uliokuwapo akaona haiwezekani, akawa na mtazamo unaoona haiwezekani, mtazamo hasi ambao ulimfanya hata pale Mungu alipoweza kutenda muujiza wa kufungua milango ya kupatikana kwa chakula, maandiko yanasema tayari kutokana na mtazamo wake mbaya, Nabii Elisha alishatamka neno kwa ajili yake ya kwamba ataona, atashuhudia ukuu wako, ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, lakini hataweza kula kile chakula ambacho Mungu ulifungua mlango katikati ya njaa kubwa. Mungu mwema, haya yaliandikwa ili kutufundisha na kutuonya sisi, ili kuweza kubadilisha mitazamo mibaya na tuweze kuwa na mtazamo ambao wewe Mungu utapendezwa nao, na mtazamo ambao utatusaidia na kutuwezesha kupenya katika changamoto na majaribu mbalimbali yanayotukabili, kama vile mtumishi wako alivyoweza kupenya, lakini pia wale wakoma wanne ambao na wao pia waliweza kusikia sauti ya Mungu ikisema nao, ikiwahimiza, ikiwapa ujasiri wa kuondoka na kwenda kwenye kambi ya Washami. Na wewe Mungu alipoanza tu kuondoka, walipoanza tu kutendea kazi sauti yako, wewe Mungu ulitenda muujiza wa kuwasikizisha Washami vishindo vikubwa vya magari. Mungu mwema, katika jina la Yesu tuko mbele zako sasa, tunaamini kupitia somo hili Mungu utakwenda kubadilisha mitazamo yetu mibaya na utatuweka katika ule mtazamo ambao ni sahihi, na huo mtazamo ambao utatuwezesha kuweza kupokea miujiza ambayo Mungu umeikusudia kwa ajili yetu. Tutaweza kupokea majibu ambayo tumekuwa tukiyatarajia kulingana na changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipitia. Mungu mwema, tunapoanza ujumbe huu, Roho wako Mtakatifu, mwalimu aendelee kutufundisha na kututia katika kweli yako. Tupe ufahamu wa kuelewa, na zaidi sana ujumbe huu, Bwana wa majeshi, ukaingia na kupenya ndani ya mioyo yetu na kuweza kutuzalia matunda, kwa sababu tunaamini neno lako ndio mbegu ya miujiza ambayo Mungu unaipanda ndani yetu. Na Mungu tunakutukuza na kukuhimidi kwa sababu ni wewe unayestahili, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika masomo ambayo tumepita, tumeweza kuona kwamba Mungu ametupatia uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali, na tayari tumeshaona mifano ya mashujaa wa imani katika Biblia ambao waliweza kukabiliana na changamoto mbalimbali na wakaweza kushinda. Na kama ambavyo tumejifunza, kuna mambo mengi ambayo yaliwawezesha kuweza kushinda, lakini moja ya jambo kubwa kabisa ni ile mitazamo yao waliokuwa nayo, mitazamo waliokuwa nayo. Na hapa tunaona kulikuwa na changamoto katika mji wa Samaria, changamoto ya njaa kuu au njaa kali sana ambayo inaelezewa kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari ule wa 24 Mpaka ule wa 33. Bwana asifiwe sana. Tunasoma hivi: Ikawa baada ya hayo, Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akasema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akanena, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona. Na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani mwilini mwake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye. Na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi mwana wa muuaji alivyosema aniondolee kichwa changu? Angalieni huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango, mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana tena? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona kuhusiana na njaa hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii njaa ambayo inatajwa hapa inaelezewa kwamba watu walianza kula vichwa vya punda na mavi ya njiwa.
Lakini hata hivyo vichwa vya punda na mavi ya njiwa, ukisoma hapo unaona havikuwa vinapatikana kwa urahisi, vilikuwa vinauzwa tena kwa bei kubwa. Mungu atusaidie sana. Lakini kitu kingine cha kutisha na cha kushangaza ambacho tumesoma, hii njaa iliwapelekea watu hata wakawa hawana huruma, kama ambavyo tumesoma habari za huyu mwanamke na mwanamke mwenzake, ya kwamba wakaamua sasa, walipokosa chakula wakaamua sasa waue watoto wao ndio wafanye chakula. Hiyo inaonyesha jinsi njaa ilivyokuwa kali kupita kiasi. Na tunaona hao wanawake wawili wakakubaliana ya kwamba mmoja amtoe mtoto wake, atangulie kumtoa, lakini na mwingine atamtoa baadaye. Kwa hiyo yule mmoja akamtoa mtoto wake, wakamchinja, wakampika, wakamfanya chakula, wakala. Lakini huyu mwingine sasa, yeye mtoto wake akamficha, hakutaka kumtoa. Na ndipo sasa huyu mwanamke anakutana na mfalme na akihitaji msaada wa chakula, na mfalme majibu yake yanaonyesha kwamba yeye hana chochote cha kumsaidia, hana chakula cha kumsaidia. Lakini anamuuliza una neno lolote? Ndio anamwambia ile habari ya kukubaliana kwamba watoe mtoto, yeye akatoa na mwenzake akamficha. Anampa mashtaka mfalme. Na maandiko yanasema mfalme aliposikia hilo jambo lilikuwa ni baya sana kwake, lilikuwa linatisha kwamba kumbe watu wamefikia hatua hii, njaa imefanya watu wafikie hatua hii. Na maandiko yanasema akayararua nini? Mavazi yake. Mungu atusaidie sana. Na baada ya kurarua mavazi yake, huyu mfalme, maandiko yanasema kama ambavyo tumesoma, anaapa kumwangamiza Elisha. Anaapa kumuua Elisha. Wakati tunaangalia somo lililopita, uwezo wa kushinda changamoto, tuliona pia kule Ziklag wale wafuasi wa Daudi baada ya kukutana na changamoto ya kukuta kijiji chao kimevamiwa na kuchukuliwa na kila kitu kimechukuliwa, maandiko yanasema kwamba walihuzunika na kusononeka, na wakaamua, uamuzi walioufanya ni kutaka kumpiga kwa mawe Daudi, kumwangamiza Daudi. Mungu atusaidie sana. Walikuwa na sababu, kwa sababu Daudi yeye kama kiongozi ndiye aliyewaambia waende kule kwenye operation ambazo walikuwa wanazifanya. Na baada ya kutoka huku mjini kwao, ndio adui akaingia akafanya ule uharibifu aliofanya. Kwa hiyo walikuwa wanamlaumu Daudi kwa sababu wakamwambia kwamba kama wewe usingetupeleka huko ulikotupeleka, hapa tungeweza kuzipigania familia zetu na hawa maadui. Lakini kwa sababu wewe tulikufuata ukatupeleka huko, kwa hiyo wewe ndio umesababisha haya yote yatokee. Kwa hiyo wewe ndio unayestahili kuadhibiwa. Sasa tukiangalia kwa nini huyu mfalme anataka kumwangamiza Nabii Elisha, Daudi, kwa sababu maandiko yanasema alikuwa ni mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu, tunaamini kuwapeleka kwake kule wale wafuasi wake katika mji wa Siklagi ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Sawa? Hakuwa amekosea. Lakini ndio baada ya kuondoka ikatokea hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanamlaumu kwa sababu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na ukiangalia sasa hapa tunaona huyu mfalme ana hapa kumua nabii Elisha kulikuwa na sababu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ni kwamba ukisoma, ukirudi nyuma kwenye ule mstari wa 20 na 23 sura ile ya 6, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma hivi: naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, "E baba yangu, niwapige? Niwapige?" Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa akawaacha, wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Sasa maandiko haya ambayo tumeyasoma ni baada ya kulikuwa na vita kati ya Israeli na hao Washami. Sawa? Na tunaona hao Washami walikuwa kila wakati wakipanga kwenda kuwapiga Israeli, mipango yao inajulikana. Kwa hiyo wakawa wanashindwa. Na mpaka mfalme wa Shamu akawaambia, hapa katikati yetu kuna anayetusaliti. Kwa nini tukipanga kwamba tutapita njia hii tunakuta tayari na adui zetu wameshajua? Kwa hiyo akaanza kutafuta mtu miongoni mwao anayetoa siri, anayevujisha siri. Wakati anaendelea hivyo, kuna askari mmoja akamwambia, hakuna mtu anayevujisha siri isipokuwa jeshi la Israeli wanao nabii. Wana nabii. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jeshi la Israeli wana nabii ambaye kila unapopanga mipango yako yeye anaelewa, kwa sababu ni nabii, anaona na anawaelekeza jeshi la Israeli kwamba waende wapi. Na tunaona siku moja wakawa wamefanikiwa kumzingira nabii Elisha Kwa sababu yule mfalme akauliza, huyu Elisha nitampata wapi? Huyu ambaye sasa ndiye anawapa ushindi hawa kila wakati, huyu ndiye anayesababisha, tumtafute huyo huyo. Tukishampata huyo, basi tutaona hizo siri nani atakuwa anawapa. Na maandiko yanasema wakamweleza kwamba anapatikana kule Dothani, na jeshi la Washami likaenda likamzingira. Ndio hapo sasa tunaona kuna pambazuka, mtumishi wa Elisha anatoka, anakuta tayari wameshazingirwa. Anarudi ndani, anasema ole wetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ole wetu kwa sababu tumezingirwa. Na maandiko yanasema, ukiendelea, maandiko yanasema baadaye Elisha akamwambia mtumishi wake, usiogope, walio pamoja nasi ni wengi kuliko hawa uliowaona. Na akamwomba Mungu amfunulie mtumishi wake, na mtumishi wake akaona jeshi kubwa na magari ya moto, jeshi kubwa la malaika na magari ya moto yapo yamewazunguka. Na nabii Elisha akatoka, na alipotoka akawaambia, mnamtafuta nani? Kwanza akaomba Mungu wapigwe upofu. Wakapigwa upofu, wakawa hawaoni. Nabii Elisha akawaambia, mnamtafuta nani? Twendeni nitawaonyesha kule aliko. Kwa hiyo wakamfuata, akawapeleka Samaria. Alipowapeleka Samaria, wakajikuta wako Samaria. Sasa ndio katika hii mistari ambayo tumesoma, mfalme wa Israeli akataka kufanya nini? Kuwapiga. Anauliza, niwapige? Akaambiwa na nabii Elisha, utawapigaje watu ambao tayari wamewekwa mikononi mwako? Wewe cha kufanya wape chakula, alafu waruhusu waende zao kwa amani. Na nabii Elisha alifanya hivyo sawa sawa na neno la Mungu, kwamba wapendeni adui zenu, wapeni chakula. Kwa hiyo nabii Elisha alikuwa sahihi. Na maandiko ambayo tumeyasoma, na mfalme wa Israeli akamsikiliza Elisha, akafanya kama alivyoelekezwa na nani? Na nabii Elisha. Akawapa chakula, akawaacha wakaondoka kwa amani. Na maandiko yanasema kwa muda mrefu hawakuweza tena kuja kuipiga Israeli au kuichokoza Israeli. Lakini kitu ambacho unatakiwa kuelewa kwamba majaribu huwa ni ya muda tu mfupi, huwa hayaishi kabisa. Pamoja na hawa kupumzika, kwa sababu walikuwa wanakumbuka labda ule wema ambao walitendewa, lakini ukiendelea kule mbele unaona hawa Washami wakaja tena kuvamia. Wakaja kuvamia tena. Na walipovamia safari hii ndio tunaona sasa wakauzingira mji wa Samaria. Na moja ya mbinu za kivita ni kuzingira mji. Mji unapozingirwa ina maana njia zote zinafungwa. Hakuna kuingia wala kutoka. Kwa hiyo kama ni chakula kilikuwa kinaingia, Kama ni bidhaa zozote za dukani zilikuwa zinaweza kuingia, sasa mji umeshazungukwa. Kwa hiyo hakuna kinachoingia wala kutoka. Maadui tu ndio wanaoweza kupata vitu vyote kwa sababu tayari wamezingira. Kwa hiyo hii njaa kubwa iliyotokea kule Samaria ilisababishwa na vita na kule kuzingirwa na jeshi la Washami. Sasa hapo ndipo utakapoweza kuelewa kwa nini mfalme anataka kumwangamiza nabii Elisha. Mfalme anataka kumwangamiza nabii Elisha kwa sababu gani? Kwa sababu kama Elisha asingewatetea hawa Washami huko nyuma, kwa sababu tayari walishatiwa mikononi mwa nani? Mwa Israeli. Na mfalme alikuwa tayari kuwapiga na kuwaangamiza, kumaliza kabisa hilo tatizo. Lakini sasa hapa anasema amerudisha kumbukumbu zake nyuma, anasema kama nabii Elisha asingewaachia hawa waende, ili tatizo lisingekuwepo. Unaona, hili tatizo limekuwa kubwa, limesababisha njaa imekuwa kali, mpaka hawa wanawake ambao nimepata habari zao mpaka wameanza kuua watoto wao na kuwafanya chakula. Kwa hiyo ndio maana akaapa kwamba hili tatizo limesababishwa na nabii Elisha, na ndio maana unaona anataka kumwangamiza Elisha. Anafanya uamuzi mbaya kutaka kumuua nabii Elisha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kilichopelekea, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kilichopelekea mpaka Mungu aruhusu hali iweze kufika katika kiwango hicho. Unajua, kila changamoto au jaribu linalotokea au linalompata mtu linakuwa na sababu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kulikuwa na sababu kwa nini Mungu aruhusu watu wafikie hatua hiyo, na kuna sababu mbalimbali zinazoweza kusababisha changamoto au majaribu, lakini sababu mojawapo inayosababisha ni uasi. Haya yote yalitokea, yalikuwa ni matokeo makubwa ya kumwacha Mungu na neno lake na kupoteza upendo. Kwa hiyo hawa walikuwa wamemwacha Mungu, na unapomwacha Mungu unapoteza upendo. Upendo tunaozungumzia hapa ni upendo kwanza wa kumpenda Mungu, na upendo wa pili ni wa kumpenda jirani yako. Kwa hiyo tunapoangalia hali hii ambayo ilitokea, hawa watu walipoteza upendo, wakawa na roho za ukatili, roho ambazo sio za kibinadamu. Hivi wewe kweli kama una roho ya kibinadamu utamchinja mtoto wako umfanye chakula? Ehe, kama hivyo sasa walikubaliana, walikuwa wamekubaliana kwa watoe watoto wao kwa zamu. Ehe, na watoto wao walikuwa wawili tu, wameshamla wa kwanza ameisha, si ndio? Ndivyo maandiko yanavyosema. Walikuwa na watoto wawili tu, Huyu ana mtoto mmoja na huyu mmoja. Kwa hiyo mtoto wa kwanza wamemchinja, ameishi. Haya, huyu analalamikia wamchinje na yule wa mwenzake wa pili. Si hata huyo angekula siku hiyo ingepita, lakini kesho yake tatizo liko pale pale. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo asingekuwa ametatua tatizo hapo, angekuwa tayari na dhambi ya ukatili, kufanya ukatili, lakini na matatizo bado yako pale pale. Njaa iliendelea kuwa pale pale. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo haya ni matokeo ya uasi. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 ule mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizavyo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Anaendelea pale kusema. Sasa hawa tunaona waliacha kuisikia sauti ya Bwana Mungu. Ndio maana sasa kinyume cha baraka, unapoisikia sauti ya Mungu unapokea baraka kama ambavyo tumeona. Lakini kinyume cha baraka tunaona ni laana. Kwenye ule mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Anaendelea kutaja mambo ambayo yanasababishwa na laana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini pia ule mstari wa 53 mpaka 57. Mstari wa 53 mpaka ule wa 57. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tena itakuwa kama vile alivyokuwa akifurahi kwa Bwana juu yenu kwa kuwatendea mema na kuwafanya kuwa wengi, ndivyo atakavyofurahi Bwana juu yenu kwa kuwapoteza na kuwaangamiza. Nanyi mtanyakuliwa katika hiyo nchi mwingiayo kuimiliki. Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, nawe huko utatumikia miungu mingine usioijua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe. Wala katika mataifa hayo hutapata raha iwayo yote, wala hutakuwa na kituo cha wayo wa mguu wako. Lakini Bwana atakupa huko Moyo wa kutetema na macho ya kuzimia na roho ya kudhoofika, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako. Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi. Kwa kicho cha moyo wako utakavyokuacha, na kuona kwa macho yako utakavyoona. Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nalikuambia, hutaiona tena popote. Nanyi huko mtajiuza nafsi zenu kwa adui yenu kuwa watumwa na wajakazi, wala hapana atakayewanunua. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya kumwacha Mungu, ndio alipelekea hali ikawa mbaya kiasi hicho. Na hapa ndio maana tumeona tayari uamuzi mbaya wa mfalme kutaka kumuua nabii Elisha. Na huyu mfalme alishasahau. Mara nyingi huwa tunafanya uamuzi mbaya kwa kusahau. Anasahau kwamba huyu huyu nabii Elisha ndiye aliyekuwa anamsababishia ushindi huko nyuma. Lakini sasa anafanya maamuzi mabaya, anafanya uamuzi mbaya. Amesahau kwamba huyu nabii Elisha anamtegemea na kumtumaini Mungu yule yule ambaye aliwasaidia huko nyuma, na hata sasa bado anaweza kuwasaidia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunajifunza kosa la huyu mfalme kusahau matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kuwa anaweza kufanya tena, kwa sababu Mungu ni niko ambaye niko, alikuweko, yuko sasa na atakuwako milele na milele. Ndio maana kwenye Waebrania anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini pia hata wafuasi wa Daudi kule Siklagi na wao pia walisahau kwamba kupitia Daudi huyo huyo Mungu alifanya mambo makubwa. Kwa hiyo unaona uamuzi ambao walikuwa wanachukua ni kama kuharibu ile chemichemi au kuizima ile taa, kama wafuasi wa Daudi walivyosema kwamba Daudi asiwe mstari wa mbele kule vitani, kwa sababu wangeweza kuizima taa ya Israeli. Kwa hiyo hapo alitaka kumuua mtu ambaye ndiye ana msaada mkubwa kulingana na changamoto na majaribu ambayo walikuwa wanayapitia. Lakini pamoja na lile jaribu, Mungu atafanya mlango wa kutokea. Wakati mfalme anapanga kumwangamiza nabii Elisha kama ambavyo tumesoma, nabii Elisha kama ambavyo tumesoma Akaona kile ambacho kinaletwa kwake, ile mipango ya mfalme, na alipoonyeshwa akamwambia fungeni mlango. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu akampa jibu au suluhisho la ile njaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu wakati Nabii Elisha anakabiliwa na hiyo changamoto ya kutaka kuuawa na mfalme, Mungu anampatia hakikisho Nabii Elisha kwamba Mungu ataleta ushindi, atafanya muujiza kulingana na ile changamoto ambayo ilikuwepo hapo sasa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio hapo sasa kwenye somo letu la msingi tunaona sura ile ya 7 inaanza na tangazo la Nabii Elisha ya kwamba sasa njaa inakwenda kukoma. Mungu anatoa hakikisho la ushindi kwa Nabii Elisha. Kwenye ule mstari wa kwanza anasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Naona Nabii Elisha anatoa tangazo hilo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anawapatia watu uhakika kwamba hii njaa kubwa ambayo imetusumbua mpaka ikafikia hatua hii inakwenda sasa kukoma. Na anahitaja tu siku ya kesho yake kwamba ili tatizo litaisha. Wakati anataja hakuna kitu chochote kinachoonekana kwa macho ya kibinadamu. Yeye ametamka tu. Lakini tunaona kwamba tayari amekuwa na mtazamo chanya kuhusiana na lile tatizo ambalo lilikuwepo, kuhusiana na hiyo njaa ambayo ilikuwepo. Ule mstari wa pili, baada ya kutoa lile tangazo, maandiko yanasema yule akida. Unaona sasa mtazamo wa akida. Anasema basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mungu atusaidie sana. Unaona mtazamo? Elisha anatoa tangazo, neno la unabii kwa kile kitakachotokea. Na hilo neno la unabii linahitaji imani, kwa sababu imani ndio mkono wa kupokelea baraka na miujiza ya Mungu. Na ukisoma maana ya imani, anasema basi imani ni kuwa na hakika, kwenye ile Waibrania 11:1. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana bado. Kwa hiyo wakati nabii Elisha anatamka hivi, hakukuwa hata na dalili ya kupatikana chakula. Ndio maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haipendezwi naye. Na maandiko anasema sisi hatumo miongoni mwa wale wasitao, lakini sisi tumo miongoni mwa wale wenye imani zinazoweza kutuokoa roho zetu. Kwa hiyo tunaona huyu akida akasita. Ndio maana unamsikia anasema hata kama Mungu angefanya milango ya mbinguni, jambo hili lisingewezekana. Nafikiri alikuwa anatumia akili tu. Alishasahau kwamba Mungu ana uwezo mkubwa zaidi na anaweza kutenda muujiza mahali panapohitajika. Kwenye Petro wa pili 1:19-21 anasema nasi tunalo lile neno la unabii, tukiliangalia hilo wakati wa giza kama taa inayong'aa, twafanya vema hata kutakapopambazuka. Kwa hiyo unaona hapa nabii Elisha akawa na neno la unabii kuhusiana na ile njaa, akapata neno la unabii, na alipopata neno la unabii akatangaza, anasema kesho muda huu kutakuwa na chakula tena. Na yule askari ambaye alikuwa pale, yule akida, aliposikia lile tangazo, unaona kutokuamini kwake, akawa na mtazamo hasi. Na hapa ndipo tunapoona kuna mtazamo hasi na kuna mtazamo chanya. Nabii Elisha yeye alikuwa na mtazamo chanya, na Nabii Elisha anatuwakilisha sisi watu wa Mungu tunaomtegemea na kumtumaini, ya kwamba kila wakati tunapokutana na changamoto ya aina yoyote ile, tunatakiwa kuwa na mtazamo chanya, kwa sababu huu mtazamo ndio uliosababisha njaa ikaisha kule Samaria, njaa ikakoma kule Samaria. Ni kwa sababu ya mtazamo wa nani? Wa Nabii Elisha. Lakini ukiendelea kwenye somo hili unaona pia hata wale wakoma wanne na wao walikuwa na mtazamo chanya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nini maana ya mtazamo? Kama ambavyo nimetangulia kusema, tutaweza kuelewa maana ya mtazamo kutokana na hawa watu wawili. Kwanza tunamwona Nabii Elisha, tayari tumeshaona kwamba ana mtazamo chanya, lakini tayari tumeshamwona huyu askari ya kwamba na yeye ana mtazamo hasi. Kwa hiyo hapo kupitia hawa watu wawili tunapata maana ya mtazamo ni nini. Tuko pamoja? Haleluya. Tunaanza na akida na Nabii Elisha. Mtazamo ni tabia ya mtu ambapo mtu anaamini anaweza kufanya kitu ili kukabiliana na changamoto yoyote ile. Tuko pamoja? Sikiliza, hili ni jambo muhimu sana kwa sababu mimi najua hakuna mtu ambaye hapitii changamoto. Hakuna mtu ambaye hapitii majaribu. Kama walivyokuwa na jaribu lao lilikuwa ni njaa kali, lilikuwa ni vita, alafu baadaye ikasababisha njaa, njaa kubwa kabisa. Tupo hapa duniani, kuna changamoto za kibinafsi ambazo zinakukabili na kukulenga wewe mwenyewe ambazo hakuna mtu mwingine atakaye kusaidia. Kuna changamoto ambazo unaweza ukasaidiwa na ndugu yako, rafiki yako, wapendwa, Lakini kuna wakati unakutana na changamoto ambazo zinakukabili wewe mwenyewe, kama ilivyokuwa kwa Nabii Elisha. Sasa unaona hii changamoto, kuna njaa, lakini sasa kuna changamoto, anatakiwa kuuawa na mfalme. Mfalme anataka kumuua. Na unaona mtazamo wake ndio uliomsaidia, ndio uliomuokoa. Kwa hiyo ukielewa maana ya mtazamo itakusaidia kukabiliana na changamoto yoyote ile itakayokuja kwako. Kwa hiyo tunaona kile kilichoonyeshwa na Elisha kinaonyesha tabia. Maana ya mtazamo au attitude, kwa Kiingereza wanasema attitude, ni tabia ya mtu ambapo mtu anaamini anaweza kufanya kitu ili kukabiliana na changamoto yoyote ile.